Mtazamaji, hapa ni Rondo Chiponda, nyumbani kwa hayati Bernard Kamilius Membe, ambapo hivi ndivyo ambavyo mwili wa hayati huyu umewasili na kupokelewa hapa katika viwanja vya nyumbani kwake nje kidogo ya eneo la uzio wa nyumba yake, na kupokelewa na mamia ya wakazi ambao wamejumuika katika eneo hili wakiongozwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, ambapo muda mfupi baada ya kupokea mwili wa hayati Bernard Membe akazungumza na wanahabari juu ya ratiba inayoendelea hapa nyumbani, lakini na baadhi ya viongozi ambao watajumuika katika ibada ya mazishi ikiongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Na leo itakuwa ni maombolezo, na kwa sehemu kubwa kwa kweli leo ni shughuli ya familia na ndugu wa karibu hapa nyumbani. Majirani na wote waliosafiri watakuwa na sisi hapa around kwa ajili ya shughuli za maombolezo. Lakini ratiba kamili pengine jioni kidogo tutakuwa na misa ndefu kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya kaka yetu. Lakini ratiba kubwa ni kesho. Kesho ndio siku ya kumpumzisha kaka yetu. Maandalizi mengine kwa taifa ndio pewa yanaendelea vizuri. Maeneo tutakayozika, vifaa vingine, karibia kila kitu kiko tayari. Tunategemea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kesho atawakilisha serikali kwenye mazishi haya, lakini tunao viongozi wengine wengi ambao wengine wataingia jioni ya leo na wengine wataingia kesho. Niwahakikishie tu wote ambao wanakuja Chiponda, tuko tayari kuwapokea wote kwa pamoja ambao watakuja kwa ajili ya kumsindikiza kaka yetu.
Tutulie, nawaomba tutulie ndugu zangu. Mzee wetu sasa anaingia katika.
Kiukweli huzuni na majonzi ndivyo ambavyo vimetawala, kama ambavyo nashuhudia vilio kutoka kwa wananchi hawa ambao kipenzi chao kiongozi wao Bernard Kamilius Membe ameondoka na hatunaye hivi tunavyozungumza.
Hiki kifo cha mzee nasikitika sana na nimeumia sana mpaka kufikia hatua ya leo hii, siwezi kuamini, ila tu kwa mapenzi ya Mungu basi.
Siku la Ijumaa saa 6 mchana nilikuwa najiandaa kwenda msikitini. Ikawa simu yangu inaita. Nikaipokea. Nikamwambia umesikia taarifa gani? Nikasema hamna. Nikamwambia Bernard Membe amefariki. Nilihuzunika sana na hata msikitini kwenye ibada yangu na mimi siku nilikatisha.
Miongoni mwa viongozi ambao wapo katika eneo hili ni pamoja na mbunge wa Lindi mjini. Yeye ameweza kuzungumza namna ambavyo ameguswa na msiba huu, lakini amemzungumzia kiongozi huyu namna ambavyo alikuwa anaishi naye, lakini mara ya mwisho kuwasiliana naye kabla hajapatwa na umauti.
Na kabla ya kifo chake, kabla ya safari ya kwenda nje ya nchi kwa matibabu, nilikuwa naye pale nyumbani kwake Mtanda, manake nami naishi Mtanda na yeye ni mpiga kura wangu wa eneo lile la Lindi mjini, anaishi pale Mtanda. Tulizungumza mambo mengi na nimejifunza mengi kutoka kwake, uvumilivu, ujasiri, lakini kuendelea kukijenga chama chetu na namna ya kuishi na jamii katika maeneo mbalimbali.
Basi ni hayo kutokea hapa nyumbani kwa hayati Bernard Kamilius Membe, ambapo mwili umehifadhiwa ndani ya nyumba yake na taratibu zingine zikiendelea. Mimi naitwa Juma Mohamed na tutaendelea kujuzana kadri ya matukio yanavyozidi kuendelea hapa nyumbani Rondo Chiponda.
Nawaomba tutulie ndugu zangu. Mzee wetu sasa anaingia katika nyumba yake tayari ya malazi. Mheshimiwa anaingia ndani ya nyumba yake. Hebu.